What I'm saying, now I think mnajua I'm personal anyway, that's the truth, but because tunajuana, sijamkanyaga vibaya. Huenda kusema anakaa kwa mawe na ana masters ndio kifungo chake, atakuwa ameomokea hiyo. Now, ukitoka hii ya sijui kung'uta miti sijui kufanya nini miwa, ha? Unakuja hii nyingine ya sijui patanisho ya usubuhi. Everywhere ni patanisho. Our young guys wamepotelea patanisho. Kusikiza patanisho imekuwa ni kazi. My friends, Fine.
Why do you reason?
Can you listen? I'm not engaging you. Because even if you listen to yourself, utajihurumia. Now, fine. Ni haki because tumepoteza African fabric. We don't understand. Mimi mtoto wangu akiwa na shida na bwana yake ama bibi yake, inatakana kuja aseme, "Dad, I have challenges hapa. Tuzungumze," ama aende kwa mzee rika yangu ama yule amenizidi amwadva. Sasa they've decided to go the digital way. Badala waende kwa familia, wanaenda kwa redio. The best answer watapata, Gidi atacheka 3 hours. It pains me, see, this is not a laughing matter. We are fixing the nation. Is it a program ya kuelimisha umma na kusaidia jamii ama ni drama ya Churchill? Ni ile iko carnival ama kutengeneza family fabric? I'm beseeching Mheshimiwa Gitau, that is William Kabogo Gitau, the minister in charge of that docket, na David ambayo yuko CA, Communication Authority, let their henchmen waende kwa ground, regulation lazima ifanywe. If at all we have to grow as a society. Hiyo nimetoka hapo. Another thing that is apparent to me, ambayo imeniuma muda mrefu, we have a problem with our food security. One of the factors, our young people hawajapewa platform ya kuembrace agribusiness. You don't expect a young chap amesoma aanze kushika jembe from morning to evening kama wanawake wa Kisii. Wanabweka hapa na wao waendi shamba.
Bana, withdraw that statement.
Nime withdraw na nime apologize, but that's the fact. Now, one thing I'm encouraging the government and the 11 countries who are in the Nile basin, wenye walikuja na initiative of 2012 and 2017, let them ensure if Egypt and Sudan are not going to ensure we have man-made lakes within our setup so that we can do irrigation, that Pandora's box must be open. We have to use River Nile.
Kabisa.
And our government must be pragmatic because hatuwezi suffer. Egypt is a desert. Gentlemen, you know Egypt is a desert. But they feed us. How? Mpaka nchi ambayo inalima tu pilipili, Ethiopia, inatulisha. Something is wrong somewhere, tunashinda tukiongelelea Ruto. Mimi ningependa tusaidiane, gentlemen. This mental prowess, hii resource wazazi walitumia pasipo hata kununua chupi mbili. A serious man ambaye analea mtoto, honestly, mwanaume akwangi hata na zaidi ya chupi tatu. If you have three, be where you are irrelevant. You are not responsible. Pesa ya kununua chupi tatu unatoa wapi na unasomesha? Huh? So what I'm saying, mimi ile kitu nasema, mandugu zetu lazima tuwe pragmatic of how to fix the nation. The nation is not about Ruto, is not about Uhuru Kenyatta, is not about Matiang'i. And whenever you are talking about these people, like when you talk about, let's say, Miguna, for example, I don't doubt level yake ya masomo. I don't doubt what he knows. I don't now doubt his leadership prowess. Of course, sijawahi kuona mahali anaongoza. But mtu yeyote anawasha moto lakini kikiumana anavuka boda, huyo mtu hawezi kuongoza. Ruto ameingia madaraka kidogo tu, wengine wamepita Uganda wameenda. Leo wanataka kusimama urais. Then you expect them to fix the nation. Shame on you.
Speaker, speaker, speaker. Question.